Za binadamu zilizovunjwa zaidi. Hii ni taarifa kutoka shirika la haki za binadamu na ni taarifa ambayo imebeba ripoti nzito kwelikweli kutoka LHRC. Wanasema kwamba haki ya kuishi, ripoti yaeleza kuwa haki ya kuishi iliendelea kukiukwa mwaka 2023, na hii ni kutokana na vitendo mbalimbali ikiwemo mauaji, hukumu za vifo, ajali za barabarani, mauaji ya wenza na watu kutoweka. Inaendelea kwa kueleza ripoti hii, rushwa hali kadhalika imeguswa. Asilimia 78 ya wananchi waliofikiwa katika utafiti huo wameeleza rushwa ndicho kikwazo kikubwa cha kupata haki. Ripoti hii inaendelea pia, maswala ya ukatili yameangazwa. Ripoti yabainisha hali ya ukatili dhidi ya wanawake, wanaume, wazee, watoto na kwa watu wenye ulemavu pia imekuwa katika kiwango ambacho si kizuri, na ni habari ambayo inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 4. Sasa ripoti hii ya LHRC imeeleza masuala mazima ya ukatili, na katika swala la ukatili mara nyingi sana watu wamekuwa wakisikia kwa kiwango kubwa sana ukatili wa watoto, ukatili wa wanawake, na pia sasa hivi pia shirika hili limegusia swala zima la ukatili kwa watu wenye ulemavu, lakini katika kiwango ambacho cha kustaajabisha na inawezekana hakisemwi kwa ukubwa wake ni ukatili wa wanaume.
Yeah.
Katika kipindi ambacho dunia inapambana kukabiliana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake pamoja na watoto, matukio hayo yamechukua sura mpya na kuota mizizi dhidi ya wanaume. Kwa mujibu wa ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2023, vitendo vya ukatili kwa wanaume vimeongezeka na kufikia asilimia 10 kutoka asilimia 6 ya mwaka 2022. Ogopa sana. Ukatili kwa wanaume imekuwa changamoto.
Na inaongea ukatili ndio.
Na sisi hapa watatu wazee wenzangu, wanne ni Brother Head Director, tumetajwa kwamba ni watu ambao tunanyanyasika
Yeah.
Tunaathirika.
sana, na asilimia zimeongezeka mpaka kufikia asilimia 10. Tunanyanyaswa sana. Kwa nini? Tumekosa nini sisi?
Sasa hicho ni kituo cha haki za binadamu na sheria ambazo zinaweza zikamkinga huyu binadamu
Ndio.
Yeah.
kutokana na masumbufu na manyanyaso ambazo anayapata, ambayo ni kinyume na zile haki za binadamu, si ndio?
Ndio.
Naam.
Ndicho ambacho chenyewe kinahudumia Tanzania peke yake.
Yes.
Sasa kuna shirika lenyewe Amnesty, eh?
Ndio.
Naam.
Amnesty jana, kwa mujibu wa Dira Duara, wao wanasema pia kwamba haki za binadamu zimezidi kuwa katika hali mbaya. Hali mbaya kabisa kiasi kwamba hata mataifa mengine yamekuwa yakikiuka zile kanuni na taratibu pia za kimataifa katika kuhakikisha kwamba wanasimamia haki za kibinadamu.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo hii ni issue ya dunia.
Mfano ishu ya Gaza,
Yes.
Ndio.
ishu ya kule Somalia, watu wanabaki na ulemavu, watu wanapoteza vitu vingi sana. Kwa hiyo swala la haki za kibinadamu limekuwa ni changamoto maeneo mengi sana.
Kabisa. Inasikitisha. Na ndio dunia tunayoishi. Tafanyaje sasa?
Sasa ingawaje kwenye huu upande wa wanaume huu ambao LHRC wanaangazia, labda bado wanaume mnatakiwa kuondoa ule wanaume wenu muda mwingine na mkaongea kuhusiana na yale mnayoyapitia.
Ule ukimya.
Labda pengine Brown ungezungumza kwa maana ya kumsaidia yule mwanaume ambaye inawezekana anapitia kwenye hali hiyo halafu hajui kama ni karibu
Ajui.
Au unataka ulinzi?
sekunde chache.
Sekunde chache sana.
Edi yupo hapa, ataongeza ulinzi kidogo.
Okay. Sasa kuna aina hii ya ukatili ambayo wanaume wengi wamekuwa wakifanyiwa lakini hawajui kwamba ni aina ya ukatili, na ndio maana wengi wao ukiwauliza umewahi fanyiwa ukatili, wanasema sijawahi kufanyiwa ukatili. Sawa sawa.
Ndio.
Ni mara ngapi wewe umerudi nyumbani kwako mke wako amenuna tu, hujui hata sababu? Ni mara ngapi wewe umeamka nyumbani mkeo kanuna tu bila hata ya sababu? Unaanza kuhangaika wewe, nafsi inateseka, hivi nitakuwa nimemkosea nini?
Brownie. Sababu si umechelewa kurudi.
Hakuna wakati hujachelewa tu. Hawa watu kuna muda wananuna tu.
Haiwezekani bwana kukawa hakuna sababu.
Wewe, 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 shauri lako.
Hapana. Lazima kuna sababu.
Nakwambia wewe, wewe mzee wangu, mbona hutaki kunisaidia?
Lazima kuna sababu. Hawezi kununa tu bila sababu bwana.
Haiwezekani, sababu lazima iwepo. Nakwambia, na unaweza kama unaijua ila unataka ujizime data kama uijui.
Sawa.
Kuna ukatili mwingine unataka kuuzungumzia?
Ulikuwa ni huo tu.
Ndio.
Bwana Masinde.
Okay. Tuko naye pamoja.
Ndio. Sasa ndugu zanguni, hata pia unyanyaswaji wa wanaume katika upande wa kunyimwa unyumba.
Sasa ndo alikuwa anakimbia Brown Masinde.
Masinde amefikisha penyewe.
Ndo alikuwa anaikimbia Brown.
Hello.
Asante sana Masinde. Kama ni uongo sema sio.
Unajua Masinde ni mtaalamu wa mambo, kwa hiyo amejua namna nana anataka kusikia hilo. Ameona tu Masinde aliwasilishe kwa ujumbe mfupi wa maandishi. Masinde wewe.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.